Kitabu cha Zaburi sura ya 75 na 76. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, ni kipindi chetu kizuri kabisa kinacholetwa na huduma hii ya uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari, kinachokuwezesha kusoma Biblia kila siku. Na unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa YouTube pamoja na Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Huko utakutana na vitabu vingine vyote ambavyo tumekuwa tunavisoma mahali hapa, vitabu vyote vya neno la Mungu. Na usisahau kusubscribe upande wa YouTube na usisahau kufollow upande wa Facebook. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea mbele na siku ya leo, nami naitwa Mwalimu Petro. Tufungue kwa sala ili tuanze kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunaamini uwepo wako uko na sisi. Tunaamini Bwana baraka zako na neema yako zimeendelea kutusimamia. Tuwezeshe sasa tuweze kulisoma neno lako na kulielewa, e Bwana, ili tuendelee kujengwa na kutiwa uzima. Hekima yako isitupite na nguvu zako zisituache, ili Bwana tuendelee kuimarishwa katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Tunaendelea kusoma kitabu cha Zaburi ambapo leo tutasoma Zaburi ya 75 na ya 76. Katika Zaburi ya 75 tutaangalia juu ya Bwana ni hakimu ainuaye na atwezaye. Katika Zaburi ya 76 tutaangalia Mungu ni Bwana wa kutisha. Naam, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 75. E Mungu, twakushukuru, twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu, watu huyasimulia matendo yako ya ajabu. Nitakapofikia wakati ulioamriwa, mimi nitahukumu hukumu za haki. Ingawa dunia na wote wakao humo wataharuki, mimi mwenyewe nimezisimamisha nguo zake. Naliwaambia waliojivuna, msijivune, na wasio haki, msiiinue pembe. Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Maana siko mashariki wala magharibi, wala nyikani itokako heshima. Bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhili huyu na kumwinua huyu. Maana mkononi mwa Bwana mna kikombe, na mvinyo yake inatoka povu. Kumejaa machanganyiko, naye huyamimina. Na sira zake wasio haki wa dunia watazifyonza na kuzinywa. Bali mimi nitatangaza matendo yako milele, nitamwimbia Mungu wa Yakobo. Pembe zote za wasio haki nitazikata, na pembe za mwenye haki zitainuka. Zaburi ya 76. Katika Yuda Mungu amejulikana, katika Israeli jina lake ni kuu. Kibanda chake pia kiko Salemu, na maskani yake iko Sayuni. Huko ndiko alikoivunja mishale ya uta, ngao na upanga na zana za vita. Wewe umwenye fahari na adhama, toka milima ya mateka. Wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi, wala hawakuiona mikono yao watu wote walio hodari. Kwa kukemea kwako, Ee Mungu wa Yakobo, gari na farasi wameshikwa na usingizi mzito. Wewe ndiwe utishaye, naam wewe. Ni nani awezaye kusimama ufanyapo hasira? Toka mbinguni ulitangaza hukumu, nchi iliogopa ikakaa kimya, Mungu aliposimama ili kuhukumu na kuwaokoa wapole wa dunia wote pia. Maana hasira ya binadamu itakusifu, masalio ya hasira utajifunga kama mshipi. Wekeni nadhiri, mkaziondoe kwa Bwana Mungu wenu. Wote wanaomzunguka wamletee hedaya, yeye astahilie kuogopwa. Yeye huzikata roho za wakuu na kuwatisha wafalme wa dunia.